Tumia kinywa chako kujitunza mwenyewe katika afya, katika ushindi na katika ubora. Kila siku itwayo leo. Amen. Kwa hiyo maneno unazungumza tena na tena na tena na tena. Unaweza kuwasiliana nasi katika namba zifuatazo: 0736 000 999. Ukipiga baada ya kipindi itakuwa jambo zuri sana. 0736 000 999. Na pia kama utapenda kudhamini kipindi hiki ambacho unakisikiliza, amen, kiendelee kuwepo hewani na tuendelee kufanya mambo makubwa ya ushindi na utukufu pamoja na wewe, tukipeleka injili katika ulimwengu wetu wote. Tafadhali dhamini kipindi hiki kupitia lipa namba ifuatayo, 55 11 503. 55 11 503. Hiyo ni lipa namba ya Voda. Ukituma sadaka yako ya upendo na ningesema ya support na ushirika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kipindi hichi kinakuwepo hewani kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 11 kamili mpaka saa 12. Itakuwa ni jambo zuri sana na jambo la baraka, na fadhili za Bwana, rehema za Bwana, ushindi wa Bwana, utukufu wa Bwana utakuonekania katika namna ya tofauti sana. Haleluya. Balarakasikili barabazila. Wow. Basi asubuhi ya leo, siku ya Ijumaa tarehe 4, tuende katika Rhapsody yetu. Tujifunze kweli ya neno la Mungu katika namna tofauti. Na somo la leo linasema mamlaka ya kweli iko kwa Mungu na kanisa lake. Mamlaka ya kweli iko kwa Mungu na kanisa lake. Na andiko la ufunguzi ni kitabu cha Daniel sura ya 4 mstari wa 26. Neno linasema, na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinatawala. Tumewahi kufanya kipindi hapa miezi kadhaa iliyopita, ambayo somo la Rhapsody ya siku ilikuwa inasema mbingu ndizo zinatawala. Aya. Na linatokana na andiko hili la Daniel sura ya 4 mstari wa 26, ambapo linasema, na kwa kuwa waliamuru kukiacha kisiki cha shina lake, ufalme wako utakuwa imara kwako, baada ya wewe kujua ya kuwa mbingu ndizo zinatawala. Aya. Mtoto wa Mungu anaanza kusema hivi. Biblia katika kitabu cha Daniel sura ya 4 inasimulia jinsi Nebukadneza alivyoota ndoto iliyomsumbua sana. Katika ndoto hiyo aliona mti mzuri sana uliokuwa mrefu na wenye nguvu, ukitoa makao na chakula kwa viumbe vyote vilivyo hai. Hata hivyo, malaika aliamuru kwamba mti huo ukatwe na kuacha tu kisiki kilichofungwa kwa chuma na shaba. Ndoto hii ilimtatanisha mfalme, naye akamwomba Daniel nabii wa Mungu apate kumfasiria. Huyu ni mfalme, ameota ndoto na ameamka asubuhi, ndoto ile imemsumbua sana. Akaona mti mkubwa mzuri mrefu unaotoa maskani kwa ajili na chakula kwa ajili ya viumbe mbalimbali vilivyo hai. Na mara akaja malaika akasema mti ule ukatwe, na sio tu ukatwe, ibaki kisiki. Kwa hakuchimbuliwa, ulikatwa kabaki kisiki, lakini kisiki kile kikafungwa kwa chuma na shaba. Akaamka asubuhi, moyo wake ukawa unasema unaenda mbio, Akawa na fikra na mtazamo kwamba ni nini maana ya ndoto hii? Hakika hii ndoto sio hivi hivi, ina jambo, ina kitu. Daniel nabii wa Mungu alimfunulia kwamba ule mti ulimwakilisha mfalme mwenyewe, na kwamba kutokana na kiburi chake angenyenyekezwa hadi akiri kwamba mbingu ndizo zinatawala. Hiyo ndio Daniel sura ya 4 mstari wa 26. Kusoma hiyo sura ya 4 yote utapata mtiririko wa habari hii. Na mwaka mmoja baadaye, akiwa bado hajatubu, Nebukadneza alipatwa na wazimu. Alibadilika, alikuwa mwenda wazimu. Kwa muda wa miaka 7 aliishi kama mnyama akila majani na kuzurura kondeni. Neno la kinabii lilitoka kwa sababu aliota ndoto, akatafuta tafsiri. Nabii wa Bwana akaja akamwelekeza maana ya ile ndoto, akamfasiria, akamwambia kwa sababu kile kisiki kilibaki, basi yamkini Ukitubu ukajinyenyekeza, labda ile amri, lile agizo litapungua, labda ile adhabu itapunguzwa kwa sababu ya unyenyekevu ambao utaonyesha. Nani ajuae? Kwa sababu limeletwa ile jambo kwako, hebu lifanyie kazi kwa wakati. Ai, balaraka zigili barabazira. Lakini mfalme kwa sababu alikuwa na kiburi, sababu hakufikiri kuna ambaye ni mkuu kuliko yeye. Akaona okay, tafsiri ni nzuri, tafsiri hii nadhani inaendana na kile ambacho nimekiona, lakini ule uthubutu wa kutubu hakuwa nao, ule moyo wa kupondeka na kunyenyekea hakuwa nao. Na mambo yakaonekana yameenda kama kawaida, hakuna badiliko, kila kitu kiko vizuri. Ai, balaragaziga balakazakarabaye. Haya. Hakujua maisha ni jambo la kiroho mtumishi. Hakujua kuna vingi ambavyo viko katika ulimwengu huu zaidi ya vile ambavyo macho ya nyama yanaweza kuona. Na baada ya mwaka mmoja, exactly mwaka mmoja kuanzia neno lilivyotoka. Siku moja akiwa anatembea juu ya jengo lake la ufalme, kasiri yake pale, anatazama ufalme, anasema, angalia mji huu umejengwa kwa kazi yangu, kwa juhudi yangu, kwa maarifa yangu, kwa uthubutu wangu mimi, bila kumpa Mungu utukufu na heshima, kwamba ni neema ambayo imempa kukaa pale mtumishi. Balaraka zikiri balabazira. Lile neno ambalo lilizungumzwa na au ile tafsiri iliyotolewa na ile nabii ikawa kama ilivyopaswa kuwa. Nitakasoma sura ya 4 yote utaona itakushangaza sana. Kulingana na Danieli sura ya 4 mstari wa 17, amri hii ilitoka, hiyo amri ya kukatwa kwa ule mti ambao ni mfalme, kunyenyekezwa kwa miaka 7, ilitoka kwa walinzi. Watchers kwa Kiingereza, ambayo inasema hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi na amri hii kwa neno la watakatifu, kusudi walio hai wapate kujua kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu, naye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Ili neno ni zito sana mtumishi. Balaraka zile. Hii Danieli sura ya 4 mstari wa 17. Hebu nikusomee kwa haraka tena usikie vizuri. Inasema hukumu hii imekuja kwa agizo la walinzi. Ay. Ina maana kuna walinzi katika ulimwengu wa roho ambao hawaonekani huku nje, huku chini kwa ulimwengu wa macho ya mwili mtumishi. Kuna walinzi, kuna watakatifu ambao anasema na amri hii kwa neno la watakatifu kusudi walio hai katika mwili wapate kujua kuwa aliye juu anatawala katika ufalme wa wanadamu au katika falme za wanadamu, naye humpa amtakaye. Yaani kwamba Mungu anaweza kumtawaza yoyote anayemtaka, awe mfalme awe mkuu katika nchi. Haijalishi wewe kwa fikra yako na mtazamo wako unamuona ni mnyonge, unamuona hajui, hafai, hawezi, hana elimu, hana experience. Jukumu sio la kwako mtumishi. Malibra antipla cruz precata la bazira. Ai, mbingu ndio zinazotawala, naye aliye juu, yeye aliye mkuu, yeye humpa amtakaye, tena humtawaza juu yake aliye mnyonge. Nikuulize swala la uchokozi hapo wakati unatafsiri hili. Kwanza Kuna andiko kwenye Biblia linasema inasema mbio sio kwa wakimbiaji, Wala mkate sio kwa watu wenye hekima, wala upendeleo kwa watu wenye ujuzi. Wala utajiri hauji kwa watu wenye maarifa. Bali karaboloko supari balabazira. Lakini wakati na nafasi huwapata wote. Kwa hiyo kwa maana nyingine inawezekana ukawa na mbio sana sana, yani wewe una mbio za sprinter kwa Kiingereza, lakini hii aina ya mbio unaoshiriki ni marathon, ni kilomita 42. Wewe una mbio za kuchomoka, unasema mita 100, sprinter. Yaani uko very swift, una kasi sana, lakini hauna stamina, hauna pumzi.
Ukianza kukimbia kilomita 40 hauchomoki kama mshale mtumishi, unaenda mdogo mdogo. Bala baraba ulobozira. Unaitunza ile pumzi yako kwa sababu unahitaji kwenda kilomita 42. Yaani hiyo ni sawa na Bunju, Bunju B uende mpaka Mbagala rangi tatu. Sio mchezo. Sasa usipokuwa na tactics, usipokuwa na ungesema kuna ujuzi, mbinu, hiyo mbio huwezi kukimbia. Na ndio hichi ambacho hapa anasema kwamba yeye aliye juu anaweza kumtawaza mtu kuwa mfalme hata yule ambaye ni mnyonge katika macho ya namna ya nyama na namna ya kuonekana. Mtoto wa Mungu anasema hivi, walinzi wanaotajwa hapo ni malaika, ni viumbe waliopewa jukumu la kusimamia mambo duniani wakiwa na mamlaka ya kutekeleza mapenzi ya Mungu. Hao wapo. Kama unasikiza Rhapsody jana, nilikwambia kidogo kuhusiana na malaika wanaohusiana na uponyaji. Na nilikwambia katika kipindi hiki ambako tunaelekea hii program kubwa kabisa duniani ya mito ya uponyaji, ibada mubashara za uponyaji, kuna malaika ambao wanaachiliwa kwa ajili ya uponyaji dunia nzima. Jukumu lao, wajibu wao, kazi yao ni kuhakikisha uponyaji unasambaa, unakwenda maeneo mbalimbali duniani. Na ili andiko tulilosoma, Daniel sura ya 4 mstari wa 17 inaonyesha kategori ya malaika ambao wanaitwa walinzi, watchers, ambao wapo katika ulimwengu wa roho wakisimamia mambo kadhaa katika ulimwengu. Na wakati huu wa mfalme Nebukadneza, hao malaika walikuwa wakifanya kazi na wanaendelea kufanya kazi hata leo, sio kwamba ilikuwa ni wakati ule tu. Kwa sababu maandiko yanasema yale yaliyofunuliwa ni ya kwetu na watoto wetu, yale yaliyofichika ni siri ya Bwana. Kwa sababu Bwana ameyafunua haya kupitia maandiko, anataka wewe na mimi tuelewe na tujue kuna kusema kategori mbalimbali za malaika, yani kuna matabaka mbalimbali ya malaika na kazi mbalimbali wanazo duniani. Moja wapo ilikuwa ni kusimamia uongozi na utawala katika nchi, katika dunia. Hai. Na ukisoma kitabu cha Daniel utaona sana hilo jambo likitokea. Kuna wakati Daniel anaomba, kusoma sura zinazoendelea mbele huko 7, 8, 9, utaona kuna sehemu alikuwa anaomba, amefunga siku 21, alafu akiomba kwa ajili ya taifa lake litoke utumwani lirejeshwe katika nchi yao, kwa sababu ile miaka ile adhabu waliokwenda utumwani ulikuwa umefika mwisho. Malaika alitumwa kutoka mbinguni kuja kumpa taarifa. Lakini alipoingia katika anga la, ungesema ile dola ya Uajemi ambapo taifa la Israeli lilikuwa utumwani, yule mkuu wa giza wa dola ya Uajemi akamkamata yule malaika. Masikalaka soko koko koko koko. Ai, anasema akamuarrest, akamweka korokoroni katika ulimwengu wa roho. Mazegele baraba. Huku chini mtu wa Mungu Daniel akawa anaendelea kupiga prayer, malika rabodobozira. Kwa sababu yeye anasema, soma kitabu cha Daniel utaona yule malaika alikuja siku ya kwanza ameanza kuomba, tayari ametumwa. Yaani siku ya kwanza. Lakini amekuja kupata jibu siku ya 21. Kwa sababu yule malaika alikamatwa akawa amebaki pale for 20 days, kwa siku 20. Mpaka ikalazimu malaika ambaye ni mlinzi au ni msimamizi au ni mtawala wa taifa la Israel ambaye anaitwa malaika Mikael ni Biblia, ilibidi aje kwa ajili ya kurescue, kwa ajili ya kumtoa yule malaika katika ile korokoroni au ai, katika ile ungesema pale ambapo alikamatwa, ili yule malaika apeleke ule ujumbe kule chini. Na yule malaika ndo alimpa hizo taarifa Daniel, na akamwambia nikitoka hapa narudi kwenye hiyo vita hapo katikati, na tutampindua yule mkuu wa giza wa dola ya Uajemi, na baada ya hapo itakuja dola ya Ugiriki. Ni malaika anamwambia Daniel hapa chini. Na ndicho kilitokea. Baada ya muda tu dola ya Uajemi iliangushwa na ikainuka dola moja matata kabisa ya Ugiriki ambayo ilikuwa inaongozwa na mfalme anaitwa Alexander the Great. Haya. Lakini mwanadamu, mwana wa mfalme, mwana wa mfalme maanisha mwana wa Mungu, sio mfalme wa dunia hii, aliyejua nafasi yake, kupitia maombi yake alibadilisha ile dola. Alibadilisha ile utawala. Raka soko loko soko balaba. Somo la leo linasema mamlaka ya kweli iko kwa Mungu na kanisa lake. Elewa wajibu wako katika mji, elewa wajibu wako katika kanisa, elewa wajibu wako katika ulimwengu. Mtoto wa Mungu anasema Nebukadneza alidhani kuwa anatawala dunia yote hadi alipojikuta analazimika kukiri mamlaka ya mbinguni. Ni vivyo hivyo leo, Wale wanaodai kwa uongo kuwa na mamlaka juu kabisa ya wengine, wakifanya kazi kwa udanganyifu kwamba ushawishi wao unawapa uwezo wa kutawala mataifa, hawatambui kwamba mamlaka ya kweli iko kwa Mungu na ufalme wake wa mbinguni. Nguvu zote ni za Bwana, naye hutuelekeza hukumu zake duniani kupitia kanisa. Ai, sikia hili maneno, sikia maneno yenye ushindi na tofauti kabisa. Nguvu zote ni za Bwana, naye hutekeleza hukumu zake duniani kupitia kanisa. Ukisoma Mathayo sura ya 28 mstari wa 18, neno linasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Bwana amekuja anawaambia mitume, anawaambia wale waliokuwa nao, anawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa nini atuambie kama hataki sisi tutembee katika uhalisi wa hichi ambacho ametuambia? Kwa nini uifunue siri ulionayo ndani ya moyo kumwambia mtu kama hutaki yule mtu afaidike na ile siri? Kwa hiyo Bwana ametuambia hivi ili tuelewe nafasi yetu si ni nani. Anavyotutuma katika ulimwengu tupeleke habari njema, tusababishe ufalme wake usambae na kutamalaki kila mahali. Ametupa uelewa na maarifa kwamba anayo mamlaka yote mbinguni na duniani. Bazakapalakasokobulubuzira. Ai. Yaani katika ulimwengu wa roho, haya naua mwili mtumishi. Malekra balabosokorobolokosira. Tunayo mamlaka. Jina lake ni kuu mbinguni, duniani na chini ya dunia. Bazekelebokoro. Kule kuzimu. Bado jina la Yesu lina mamlaka kubwa mno na ushindi. Haya. Mtoto Mungu anasema tunatekeleza mapenzi ya Mungu katika ulimwengu wetu. Ni sisi tunaotekeleza, sio mwingine. Haya. Nitakusomea kitabu cha Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka wa 23. Nitasoma hii tafsiri kwanza katika Biblia ile ambayo wengi tunaitumia ya Kiswahili ambayo ni SUV, ambayo ni Swahili Union Version. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka wa 23. Alafu nitakusomea andiko hilo hilo pia katika tafsiri nyingine ya Biblia ya Kiingereza inaitwa the MSG, the Message Translation. Alafu upate picha fulani hivi ya kipekee na tofauti tunapohitimisha somo hili la leo. Andiko linasema kuanzia mstari wa 20, kitabu waraka wa Efeso inasema, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake yeye aliyekamilika katika kwa vyote katika vyote. Ukisoma hii sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15 kushuka chini, utaona kuna maombi ambayo Paulo alikuwa anaomba kwa ajili ya kanisa la Efeso. Na katika yale maombi akafafanua vitu vya ndani sana vya tofauti na vya upekee, kwamba kuna nguvu inayofanya kazi ndani ya muamini, ambayo nguvu hii ndio ile mfufua Kristo katika wafu na ikamketisha Kristo katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, mahali ambapo ni juu sana kuliko usultani, kuliko ukuu, kuliko ubora, kuliko jina, kuliko mamlaka yote unayofahamu wewe au kuijua au unaweza kuiwaza, sio tu katika zama hizi, hata zinazokuja. Sasa nataka nikusomee toleo hili la Biblia linaloitwa The Message Translation ya andiko hilo hilo, sura ya kwanza mstari wa 20 mpaka 23, waraka wa Efeso. Neno linasema hivi: nguvu zote hizi zatoka kwa Kristo. Mungu alimfufua kutoka kwa wafu na kumketisha kwenye kiti cha enzi juu sana mbinguni, mwenye mamlaka na hatamu juu ya ulimwengu, kila kitu, kuanzia makundi makubwa ya nyota hadi serikali. Hakuna jina wala nguvu yoyote ile isiyo chini ya utawala wake, na sio kwa wakati huu tu, bali milele yote. Yeye ndiye aliyeshika hatamu ya yote, ana neno la mwisho juu ya kila kitu. Kristo anatawala kanisa. Kanisa unaloliona si kitu cha pembeni tu, mwa dunia, bali ni dunia ndiyo iliyo pembeni mwa kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo ambalo kupitia kwalo anajaza kila kitu kwa uwepo wake. Ai makalepro onkrotika tata balaba. Haya, umesikia tafsiri hii toleo la Biblia inaitwa The Message Translation kwenye ile andiko kwamba Kristo ndio ana neno la mwisho, mtumishi. Masiplu. Ai, ndio maana nilikwambia haijalishi umeambiwa ugonjwa wako utakufa nao mtumishi, huu ugonjwa utakumaliza. Mwenye neno la mwisho ni Kristo. Mazigili baraba. Yeye amesemaje kuhusiana na hali yako? Yeye amesemaje kuhusiana na changamoto unapitia? Ulimwengu unaweza kukuambia umefika mwisho, yani wewe huna mbele wala nyuma, ufai, wewe huwezi kustahili. Mtumishi, ni habari ya nani utaisikiliza? Ni habari ya dunia au ni habari ya Mungu? Ai, Bwana alisema neno langu halipiti kamwe, ai, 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 mpaka litimize yale yote nililoliagiza. Je, utaamini neno lake? Utaamini fikra na mtazamo wa watu? Utaamini uzoefu wako au utaamini neno la Mungu linavyosema? Ai. Aya, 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 aya. Na zaidi sana ukisoma katika ile andiko linasema aya, kanisa aliko pembeni mwa dunia mtumishi, lenyewe ndo kiini. Yaani lenyewe ndio linalofanya dunia iendelee kuwepo. Bazakstishti hal harabasika. Yaani siku kanisa linyakuliwa, ai, hii dunia inabadilika, inakuwa tofauti sana mtumishi. Sana. Ai, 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 ai. Uovu utakao kithiri, hali itakapokuwa mbaya katika dunia, huwezi zungumza, huwezi eleza. Nadhani kuanzia wiki ijayo kuna somo tutakuwa tunalipitia la siku za mwisho. Hakikisha unashiriki vizuri na unasikiliza kuanzia Jumanne ya wiki ijayo. Utaelewa position ya kanisa, sehemu kanisa ambayo ipo, ambayo yani labragala baraba sigiribo kulu barabasira. Biblia inasema kanisa ni nuru ya ulimwengu. Nuru kazi yake ni inafukuza giza. Nuru ni kitu ambacho kinafunua, kinaweka wazi, unajua njia, unajua namna ya kupita, unaona vitu vilivyoko. Maandiko yanasema kanisa ni kama chumvi. Chumvi inahifadhi, inaleta ladha. Malarakosokolobozira. Inatunza kitu kisiharibike. Majipitilikakaposa. Ai. Kwa hiyo uwepo wa kanisa duniani, ndio unasababisha dunia ichanue iwe hivi ilivyo mtumishi. Yale maombi ambayo yanafanywa kila siku, rakosokolobozira. Ile shukrani na kwenda mbele za Bwana kila siku, mastikili barabazira. Kutoka kanisani. Ndio inafanya utukufu wa Mungu uonekane. Kumbuka kwa nini tunaomba? Mojawapo ya lengo na kusudi la kuomba ni kutengeneza mazingira sahihi ya nguvu ya Mungu ionekane katika ulimwengu au katika eneo au katika familia, ambapo kawaida kama usingeomba ile nguvu ya Mungu isingeonekana. Yaani inawezekana mpango wa Mungu ile eneo ilikuwa ni adhabu, lakini kwa sababu kuna mtu anaomba, rehema ya Bwana inaonekana badala ya adhabu. Ai, mazoko lobo zigidi bala bazira. Tuende ndani kidogo tusome maandiko yafuatayo kabla hatujafanya maombi na kuhitimisha kipindi cha leo. Tuende katika Zaburi ya 103, Zaburi ya 103 mstari wa 9. Zaburi 103 mstari wa 9. Andiko linasema, yeye hata tetea siku zote wala hatashika hasira yake milele. Sorry, inasema yeye hatateta siku zote wala hatashika hasira yake milele. Bazikili barabazira protolo brokolo borobos mangredi balabazira. Sorry, mstari wa 19 inasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Zaburi ya 103 mstari wa 19 inasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni na ufalme wake unavitawala vitu vyote. Umeelewa? Somo linasema mamlaka ya kweli iko kwa Mungu na kanisa lake. Na ile andiko linasema Bwana ameweka kiti chake cha enzi mbinguni. Na ufalme wake unatawala vitu vyote. Ai, malarako sokolobozira. Alafu mimi na wewe ni sehemu ya mwili wa Bwana. Kwa unaweza kuelewa tunatawala vitu vyote. Daniel sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14. Daniel sura ya 7 mstari wa 13 na wa 14. Andiko linasema Nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Hiyo ni Danieli sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 14. Nazungumza ufalme wa Kristo mtumishi, nazungumza kanisa lake mangala breko lobodobozira, ambao lina utawala sio katika ulimwengu huu tu, hata ule unaokuja. Ai majiprekili porobalabazira. Danieli sura ya 7 mstari wa 13 mpaka 14. Nenda kasome, nenda katafakari kipekee. Na andiko la mwisho ni Mathayo sura ya 28. Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 na 19. Neno linasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Unaona ile Daniel sura ya 7 mstari wa 13 na 14, unaona inavyotimia. Matendo ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 nasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ai malobrogoloborobos. Aya. Kwa katika mamlaka hiyo mtumishi ndio tumetumwa kuleta injili, na maana tumekuletea kupitia redio leo, na ndio maana kuna watumishi wengine wengi wa injili wako kule mtaani wanafundisha vijijini na maeneo mbalimbali kupeleka habari njema, kwa sababu tunayo amri. Ai mazokoloborobozira. Na kama umekuwa ukisikiliza asubuhi ya leo hujampokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nataka nikupe fursa hii. Nataka ufanye sala hii pamoja na mimi, uiseme kutoka ndani ya moyo wako ukiwa umeamini, na hakika leo hii utazaliwa mara pili na Kristo huyu atakuwa Bwana katika maisha yako. Sema, Ee Bwana Mungu, ninaamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini kuwa alikufa kwa ajili yangu na kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Ninaamini kuwa yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo hii. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa upya. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mwana wa Mungu. Oh, haleluya. Na maombi haya ni kwa ajili yako asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa wale wote ambao wamemwamini Kristo kwa mioyo yao na kumkiri kwa vinywa vyao asubuhi ya leo. Na wabariki kwa neno lako na kwa Roho wako Bwana. Wamelindwa na kuhifadhiwa dhidi ya kila hila za yule mwovu, na yule mwovu hana madai yoyote dhidi ya maisha yao. Wanatembea katika upya uzima, wanatembea katika neno lako na neema yako Bwana. Na nakushukuru pia kwa kila aliyetusikiliza asubuhi ya leo. Kweli ya neno lako inafanya kazi ndani ya maisha yao. Wanatembea katika maarifa ya ukweli huu kwamba mbingu zinatawala. Nayo wewe kupitia kanisa lako Bwana, ufalme wako unasambaa kila mahali, na maongeo ya enzi yako na amani yako hayana mwisho katika ulimwengu huu. Asante kwa kweli hii Bwana. Kweli hii inadhihirika na kutenda kazi kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Oh, haleluya. Asante sana kwa kutusikiliza asubuhi ya leo. Unaweza kuwasiliana nasi katika namba zifuatazo: 0736 000 999, 0736 000 999. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema ya ushindi na ubora katika jina la Yesu. Amina.